Ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndio bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema.
Akihutubia baraza la Idi lililofanyika huko kisiwani Pemba, Dr. Shein amewataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali za kudhibiti magendo ya karafuu, huku akisisitiza vyombo vya ulinzi kutumia sheria katika kuwachukulia hatua wanaobainika kujihusisha na biashara hiyo. Akizungumzia suala la amani na utulivu, Rais Shein amewahimiza wananchi kuendelea kuishi kwa umoja miongoni mwao na kuacha kufanya vitendo viovu ikiwemo kuchomeana nyumba, uharibifu wa mazao ambavyo ni kinyume na imani za dini na hata maadili ya jamii ya Wazanzibari.
Kwa upande wa kijamii, utii ni kielelezo cha ustaarabu na msingi muhimu wa kuyatekeleza maadili mema katika jamii. Aidha, utii wa sheria ni muhimu sana katika kudumisha amani, kuimarisha mshikamano na kuchangia katika kuleta maendeleo ya nchi. Kutokutii sheria kunasababisha kuongezeka kwa vitendo viovu na makosa mbalimbali ya uhalifu ambayo yanaweza kuwa ndio chanzo cha kuvunjika kwa amani na kuzikwamisha jitihada zetu za kujiletea maendeleo. Kwa hivyo, kila mmoja wetu ana wajibu wa kuona umuhimu wa kutii sheria bila shuruti, kwani nchi yetu inatawaliwa kwa misingi ya sheria na hakuna mtu mmoja au kikundi cha watu kilicho juu ya sheria.
Amefahamisha kuwa serikali haitawavumilia watu wachache wasiotii sheria kunakochangia ongezeko la vitendo viovu visivyokubalika katika jamii ya Wazanzibari.
Kutokana na kuendelea kujitokeza kwa vitendo vinavyoashiria kutaka kukwamisha jitihada za serikali za kusimamia usalama na hali nzuri ya wananchi wetu, leo napenda nisisitize kwamba serikali imesimama imara na katu haina mzaha katika suala la kusimamia amani na usalama wa wananchi na mali zao pamoja na wageni wetu wanaotembelea nchi yetu.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.